Nadhani hiyo ndio ilikuwa poa, lakini iko stressful kabisa kwa sababu nilikuwa na wase wananisaidia kama akina Shaduff, akina Caesar, akina Caleb Koyo.
Okay. Mtaa kabisa inatudai. Shaduff yuko hapa, Shaduff kwenye microphone kidogo yani.
Mimi niko hapa.
Umesema tuna confirm kabisa mpaka tunasaidiwa confirm.
Yaani hii mwaka leo ni ya confirm kabisa.
Eh?
Hii mwaka yani wameshakubali.
Nimeshakubali.
Tulifanya ya kwanza matendo wakakubali. Sasa tutafanya nini? Itabidi wakubali tu confirm.
Semaje, mtaa inasema kwamba kwenye big brand, big brand inakufavor sana yani. I favor sana Single Shize ambayo ako pale na wasanii wengine sababu record zako zimetoka back to back. Matendo tumekuwa nayo mtaani, Confirm imekuja, bado Single yuko huko kule bana. Is it stable kufavor msanii moja ama kuonekana kama ina favor msanii moja? It's a good thing ama sometime kama stable inaamua kabisa kumsukuma mmoja kwanza aende ndo mwingine kuja?
Hata si mambo na kunifavor. Unajua tumeanza na matendo ikatufungulia njia kiasi.
Okay.
So Shize sasa amelala. Ni venye sasa ana ngoma mpya amefanya. Na pia ameshafanya video.
Okay.
So akaona haizi release audio kama ja video ijatokezea.
Okay.
Sasa tukamwambia kwanza atulie.
Okay.
Kaka Steve naye pia amesha record. Tunamngojea pia yeye.
Okay.
Miriam pia ameshafanya kazi nyingine.
Okay.
So tunafanya kazi.
Kazi iko kabisa at the end of the day.
Kazi ipo.
Hakuna mtu ambao uoni kabisa kwenye big brand kuna mtu ambaye anasukumwa sana, kuna mtu ambaye ako forefront ama lazima kuwe na mtu kwenye forefront at the end of the day?
Sioni kenye tiko ni Shize ni kichwa ngumu, hataki kuendea mziki. Lakini
Sema Jeremy alituma text akasema ngoma yake iko very ready yani.
ngoma tayari hata nimeshasikia, hata nimeshasikiza kina Chibilo wamesikiza, kina Genius na wamesema iko sawa.
Okay.
Sasa yeye ndiye amekuwa lazy lakini amesema on Monday itakuwa sawa.
On Monday next week tutakuwa nayo. Sio mbaya, nisaidie iko hapa kabisa. Of course, najua hustle imekuwa kubwa kabisa after video, audio inatoka, inaenda kabisa mtaani, of course mpaka video inakuja mpaka saizi.
Kabisa.
Safari imekuwaje so far so good bana? Safari ya sasa mnahisi it's we need more than just the audio, tunahitaji visual ya hii record kabisa, ile pressure inayopiga kiasi gani kama big brand? Of course mpaka unaamua like sasa we need a video now. Where do we go from now saizi?
Unajua Koyo tumekaa miaka 8, tumeanza 2011.
Okay.
Yani tumekaa bila video kabisa. So tumekuja kuona 2019 ndio tumepata na mtu kama Caesar.
Okay.
Unajua hao wengine hawako, yani sijui, yani watu walikuwa watu expensive sana, hawezi elewa msanii.
Okay.
Unajua saa zingine pesa hakuna. Lakini mtu kama Caesar anaelewa kulingana na budget ya msanii, anaifanya video.
Okay.
So sisi tumekuja kuona lazima ufanye video na audio, lazima ziandamane.
Okay. Okay.
Kwa sababu unapata mwingine, unaweza pata video ndio ina make sense kushinda hata hiyo audio.
Okay.
Unaweza pata audio ni kali, lakini sasa ikikosa video unapata hakuna pa itaenda.
Okay. Huh?
So tumeona sana ni poa sana mtu kufanya video na kufanya audio pamoja.
Fanya video na audio pamoja. That's a good one.
Iko sawa.
Hiyo nitamrushia Caesar in the next few seconds. Tufanye audio alafu tufanye video ziende pamoja.
Kabisa.
Sema mi mwenyewe nahitaji audio sana sana. I'm not a TV presenter then kwanza saizi, you understand? Wakati mnaniweka kabisa na ngoma moja for a long time na najua at the back of my mind msha record ngoma zenyu mpya, audio zenyu mpya yani. Amuoni kama mnaweka mtaa njaa sana yani, including pango la Simba lenyewe.
Sasa sisi tunafanya, tunaomba big brand tuko wengi.
Okay.
So mimi nikifanya ngoma, Shize hata kitulia kiasi kuna mimi nawakilisha big brand.
Kuna ingine yenye inaenda.
Unaona nawakilisha big brand kiasi.
Okay.
Sasa big brand itakuwa active. So hata mimi naona nishafanya confirm.
Okay.
Confirm ikaenda kusha makali kiasi, unaona reason inakuja.
Reason ina come through.
Kidogo kidogo tena Kasiva ameingia. So tutainyamaza.
Okay.
So ni yani ni utaratibu fulani tunafuatilia.
Utaratibu amazing.
Tutaki Singo afanye reason tena afanye ati audio nyingi zisaidie.
Eh?
Sasa hii Caesar yako hapa.
Caesar yuko hapa yani.
Si Caesar ni venye sasa hataki kula mkataba, lakini ni wetu, lakini sasa ni venye hataki kuharibu soko.
Aha.
Huyu tayari huyu ni wetu.
Mbona unahisi hataki kula mkataba yani? Ama mkataba ambao mnampea haimtoshi?
Hapana, unajua Caesar amekuwa free sana na wasanii wote. Unaona posta zote, mavideo nini, yani kila kitu amekuwa akitufanyia.
Amekuwa free na wasanii wengine. Meaning akikula mkataba na nyinyi mtamkaza asitoke kufanya video za wasanii wengine.
Yani Caesar hatuwezi mkaza, lakini unajua pia wasanii watasikia vibaya, wataona kama ametu favor.
Yeah.
Lakini kenye iko Caesar ni rafiki yetu sana, rafiki tena ndugu.
Okay.
So kupata kufanya kazi na sisi inakuwa ni rahisi sana.
Inakuwa easy.
Inakuwa easy. Juu si pia anatuelewa.
Okay. Sio mbaya. Caesar, kuna point ambayo Enkai na Nyurai Shaduff mwenyewe amesema.